Waislamu wengi duniani kila ifikapo mwezi 12 mfungo 6 ya kila mwaka huadhimisha maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kutukuza uzao wake, utume wake na sifa zake. Kufuatia mwenendo huo, Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar, JUKTAMKIZ, imeandaa tamasha la kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lililoandaliwa na jumuiya hiyo katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni, Zanzibar. Karibu tushuhudie furaha, upendo wa Waislamu katika mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله. محمد رسول الله. محمد رسول الله.
Ndugu Waislamu mliohudhuria katika hadhara hii tukufu na nyote mnaotufuatilia kupitia vyombo vya habari mbalimbali, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ifuatayo ni tafsiri na maelezo ya aya iliyosomwa katika surati Al-Fath aya ya 29 kama ifuatavyo. Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja naye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ashiddau, ni wale wenye nguvu na kakamavu, ala al-kuffari, juu ya makafiri, ruhamau bainahum, wenye kuoneana huruma baina yao. Huruma walikuwa nazo masahaba kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini na wenyewe kwa wenyewe masahaba walikuwa wakioneana huruma.
Sallallahu ala Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Walamma tamma min hamlihi shahrani ala mashhuri al-aqwal al-marwiya.
Sallallahu alayhi.
Tufiya bil madinati al-munawwara abuhu Abdullah.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wa kana qad ijtaza bi akhwalihi bani Adi min at-ta'ifati an-najjariyya.
Sallallahu alayhi.
Kumbwa na mmomonyoko mkubwa wa maadili katika jamii zetu, katika familia zetu na katika ndani ya nyumba zetu. Mmomonyoko huu wa maadili si wa vijana wetu tu, mpaka si wazee pia. Baadhi hatujielewi, hawajielewi baadhi ya wazee wenzetu. Wanafanya mambo na matendo ambayo hayaelimishi bali yanapotosha. Sasa hivi kuna habari hii ya madawa ya kulevya. Vijana wetu asilimia kubwa wameathirika na madawa ya kulevya. Naamini kwamba hata sisi hapa tumeguswa na jambo hili ndani ya familia zetu. Dawa zinatengenezwa, Zinaletwa, wananunua, wanatumia, hawajielewi, hawajifahamu. Na hili sisemi kwa vijana tu, hata sisi watu wazima jamani, wapo watu utawaona ni watu wazima more than 60 years, lakini anatumia dawa za kulevya. Ndugu zangu waalikwa, akina mama Waislamu wenzangu, kwa kweli jambo hili mlilolifanya ni jema sana, na kwa udhati wa nafsi yangu nawapongeza sana, lakini ndio uhakika wa mambo ilivyo. Ni jambo la kubarikiwa, kuthaminiwa na kuungwa mkono na jamii yetu yote ili kukilea kizazi katika maadili mema ya dini yetu. Jambo hili linaleta muamko, hisia, rahba ya kumtukuza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia inaleta rahba kubwa ya kumpenda na kumfuata tabia na mienendo yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo sisi Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar tunapaswa kuwa walimu wa Waislamu wenzetu ambao kwa njia moja au nyingine Iblisi amewapotosha katika jambo hili la kumtukuza na kumsifu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tujikite katika kumtukuza na kusifu sifa zake na kufanya matendo yake kwa faida yetu sisi na vizazi vyetu vijavyo. Hebu niambieni ndugu zangu, tusipomsifu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumsifu nani? Hakuna. Wa kumsifu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Katuumba kwa hisani kubwa, katupa pumzi bila kutulipisha kodi, katupa mambo makubwa makubwa ambayo hatukuweza kuyapata sisi wenyewe, katuumba tukiwa binadamu, hakutuumba mende wala mbwa wala kunguru.
Hadhara zetu huwa zina mazungumzo mengi, tunaacha lile lengo tulilolijia pale. Kwa hivyo tunavyofanya hizi hadhara zetu, iwe mwanzo mwisho ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad, ili tuzipate zile kheri, tusije tukawa katika wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewazungumzia ndani ya Qur'ani. Anasema qul, sema uambie, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, sema uambie waumini, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, je, niwaambie katika zile amali ambazo mtazifanya lakini mtakuwa mmekula hasara, zimehasirika amali hizi. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao wanapoteza nyendo zao katika maisha ya dunia. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na wao wanajidhania wanajihesabia kwamba wamefanya mazuri, tumefanya hadhara yetu ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kumbe ndani yako amefanya mambo baada ya kupata thawabu. Sasa tumepata nini? Dhambi. Kwa hivyo namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala hii iwe ni funzo na iwe ni hamasa kwamba shughuli zetu zote za maulid tuzifanye kwa taadhima na mwanzo mwisho tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kasaidi zetu zote tunazosoma ziwe ni kasaidi za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusitie makasida mengine ambayo hayana mnasaba na shughuli hizi, itakuwa tumekosa fadhila kubwa kabisa. Ndugu zangu, tukiendelea na malengo ya shughuli, bado ni kujenga mapenzi baina yetu wanawake na waumini kwa ujumla. Tujenge mapenzi baina yetu. Huu ni mwanzo, tumeanza mwaka huu, lakini hapa kuna taasisi chungu mzima, kuna jumuiya chungu mzima, na hasa jumuiya mama ya wanawake wa Kiislamu Zanzibar, ambayo hadhara hizi wao ndio kwa wanawake ndio waanzilishi, na tunaye mwenyekiti wetu hapa mheshimiwa. Naomba mwenyekiti asimame wa wanawake wa Kiislamu Zanzibar.
Bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Ilikuwa ikitolewa habari ndani ya familia kama kazaliwa mtoto wa kike, basi bwana mwenye nyumba anapiga uso wake kwa kukasirika, anakasirika kabisa, yatawara min alqaumi, anajificha ficha. Yule mtoto anasema ayumsikuhu ala hunin, je, akae naye kwa kumdhalilisha, au yadusuhu fi turabi, au amzike katika mchanga akiwa mzima. Allah anasema ala saa ma kanu yahkumun. Eleweni kwamba lilokuwa likifanyika wakati huo lilikuwa ni jambo baya kabisa. Lakini baada ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa yale mambo yale yanamuumiza na mengine mengi alikuwa akimuumiza sana. Anatoka, anaacha nyumba yake, anamwacha Bibi Khadija, anakwenda kwenye jabali, anakaa kitako kufikiri, analala huko huko anafikiri nini afanye kuwasaidia kuwakomboa wanawake, kwa sababu wanawake walitupwa chini sana, walibomolewa hadhi yao kabisa.
Kigezo bora ni mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye anayefaa kuigwa kwa sifa zake, hulka zake na matendo yake.
Khairat Nasor, Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.